Come with me.
Kabla hujafa hujaumbika, na kipindi ambacho wewe unacheka kuna mwenzako analia. Na kuletea stori ya kijana mwenye umri wa miaka 10 aliyezaliwa akiwa na viungo vyake vimekamilika. Hivi ninavyokuambia, ana mikono kabisa. Nini kimetokea? Anapitia changamoto gani? Mazingira yaliyomzunguka yakoje? Kama anasoma, anaandika vipi? Global TV tumetoka Sinza mpaka Temeke, Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kijana huyu na kuyajua mazito anayoyapitia. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na cameraman ni Roy Khan na dereva wetu Banzi. Sasa twende pamoja.
Jina naitwa Gideon Yohana.
Unasoma darasa la ngapi?
Mimi sasa hivi la 4.
La 4. Mara yako ya mwisho kwenda shuleni ilikuwa lini? Mara ya mwisho kwenda shule ilikuwa lini?
Mimi mara mwisho sijajua, baba ndo anajua kila kitu.
Na kwa nini sasa hizi uendi shule? Kwa nini sasa hivi uendi shule?
Ada bado.
Ada bado. Kwa hiyo changamoto ya ada ndio ya kuweka nyumbani. Okay. Gideon, kula kwanza. Ndivyo unavyokula hivi. Bana, huyu ni mtoto ambaye anapitia changamoto baada ya kukatwa mikono. Hivi ndivyo anavyoweza kula chakula. Ni kitamu? Ni kitamu? Unapenda chakula, wewe unapenda ubwabwa? Ni chakula gani ambacho unakipendaga sana? Ni chakula gani ambacho wewe uwaga unakipenda sana Gidi?
Mimi na chakula kama biriani.
Biriani hii inapikwa kila Ijumaa. Kwa hiyo ukila biriani unakuwaga uko vizuri.
Dada alipikaga dada.
Kipindi gani ilikuwa hiyo? Ilikuwa kipindi gani?
Juzi juzi tu.
Ulienjoy sana? Sawa. Ni chakula kizuri biriani. Huku unaendelea kula, huku tunapiga story. Siku ambayo uligundua kwamba mikono yako imekatwa ilikuwa ni siku ya namna gani kwako? Siku ambayo uligundua kwamba mikono yako imekatwa ilikuwa ni siku ya namna gani kwako Gideon?
Kuna mashine vya kukata mikono pale. Daktari kaweka mikono yangu pale miwili ikakatwa. Hivyo kukatwa, ndio nakuja kuamka sina mikono. Namuuliza kaka, kaka asema imekatwa. Hata ilikuwa inauza sana. Kaambia sawa. Ndo tukakaa kule. Kule siku na ndugu yetu kule alikaa kule kwa kaka pale kama anaenda na kurudi. Asubuhi ile hapa kwa kunatolewa uzi na kuwekwa. Hapo yaani wananishia madaktari wale makedamu kwa zinatoka. Yaani uzi ule umeshona kindani ndani wanauchomoa ule wa kindani ndani wanauchomoa chi. Ushauchomoa. Nakunywa chai pale kaka, siku zikaenda ndio nikaanza kupona mdogo mdogo. Ndio tukaenda kwa dada. Kwenda kwa dada tembea, ndio tukaanza kurudi mjini. Kurudi huku nyumbani.
Ndio.
Nina kaka kajishua. Turudi nyumbani, mama alimkuta kaka pale. Na dada. Kwa baba ndo sijamuona.
Baba alikuwa bado yuko hospitali. Na ulivyopona na ulivyoanza kwenda shuleni, ni changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo sasa?
Mimi ba shuleni kwanza shule yangu ya kwanza kama sijakatwa mikono iko hapo Molinge hapo.
Molinge hii hapa juu Temeke.
Molinge. Kwa hapo nilikuwa darasa la kwanza, la pili ndio tukaenda Kigoma huko. Ndio nikapata ajali. Sasa ndio nilivyopona sasa.
Si ndo nikarudi huku. Kaambia hivi, baba nirudishe shule ya Moringe. Baba ndo kwa siku alikaa ndani mwa. Akasikia shule inaitwa Jeshi la Wokovu. Kune radio. Ndo akasema hii shule nataka nikupeleke. Ndo akanipeleka. Sasa hivi nikasoma la tatu mpaka sasa hivi la nne.
Wakati umepelekwa siku ya kwanza shuleni na unakutana na wanafunzi wenzako, hali ilikuwaje kwa upande wako? Kwa sababu ni shule mpya kwako.
Mimi nilijisikia furaha kwa sababu hawaniangalii sana, kwa sababu viungo hata wenyewe wanikata miguu nini.
Wapo pale.
Kama mimi tu. Tupo watatu tu kama mimi. Kwa mwingine mdogo darasa la kwanza, kwa mwingine la pili. Kuna la pili msichana, la kwanza mvulana. Na mimi hapa mimi ndo wakati huo niko la tatu.
Okay. Na sasa una mikono, unawezaje kuandika?
Mimi? Kuandika natumia mdomo.
Unatumia mdomo ambao unatumia kula hapa? Yaani unatumia mdomo kiaje yani?
Kama iking'ata peni ile. Na mikono miwili naishika hapa. Hapa ndo nakuwa naandika.
Unaweza kuniandikia nikaona? Ngoja kwanza tuweke chakula pembeni hapa. Nataka nione jinsi ambavyo utaichukua peni.
Ndio hapa hiki kifuniko.
Nitoe kifuniko. Okay. Alafu ndivyo unavyoichukua hivyo peni. Alafu hapa nataka uniandikie chochote ambacho unaweza kukiandika. Ukishaichukua peni unaiweka hivyo. Ndivyo unavyoandika hapo. Niandikie baba.
Baba.
Safi kabisa. Ndivyo unavyoandika ukiwa darasani. Na unavyokuwa unaandika, yani unakuwa umerelax kama hivyo au kuna changamoto yoyote ambayo unakuwa unapitia?
Kupitia labda nachokaga. Make nainama sana. Na naambia mwalimu nachoka sana hapa, make nainama.
Na mwalimu huwa anasema nini?
Mwalimu sema pumzika kwanza afu ndo umalizie au maswali.
Niangalie, tuangaliane mimi na wewe. Yani hapa tunataka tupige story, tujue changamoto zako na jinsi gani ambavyo watu ambao wanaguswa na changamoto zako waweze kujaribu kuzitatua. Mwalimu ukimwambia umechoka na kuambia pumzika, na huwa unapumzika kwa muda gani? Huwa unapumzika kwa muda gani?
Kama dakika 10 tu.
Alafu unaendelea na kuandika. Niandikie tena mama.
Mama.
Tazama mtazamaji wa Global TV jinsi ambavyo mtoto huyu akipitia changamoto mbalimbali katika kujitafutia elimu na jinsi ambavyo anatumia mdomo na mikono yake ambayo imebaki viganja kuweza kuandika. Na anaandika vizuri kabisa. Anaandika vizuri kabisa. Changamoto alionayo ni kama ulivyosikia hapo kwamba anapitia wakati wa kuchoka kwa sababu ya ile kuinama na kuinuka kwa muda mrefu. Na shuleni huwa anakupeleka nani? Shuleni anakupeleka nani?
Baba.
Na kurudi inakuwaje?
Nakaa huko.
Unakaa huko shuleni?
Labda ikifika likizo ndogo ile. Ndio kwa bado ada haijaisha. Likizo kubwa ndio ada inaisha sasa.
Kwa hiyo kama sasa hivi maana yake ada imeisha. Ni miezi miwili sasa hujaenda shuleni maana yake. Sababu ya ada. Pole sana. Na vipi ukimwambia baba kuhusiana na ada anasemaje? Ukimwambia baba kuhusiana na kulipia ada unasemaje?
Baba asema na hela.
Pole sana. Weka hapo peni. Kunja hilo daftari. Linyanyue na ipe mimi daftari. Asante. Na natamani Unywe juice kidogo wakati unaendelea kula chakula chako hapa. Unywe juice kidogo. Fungua unywe. Tazama mtazamaji wa Global TV jinsi mtoto huyu akipitia changamoto pale hapo anapotaka kupata kinywaji. Kwa mfano kinywaji kama hiki ambacho lazima ufungue kizibo ndio uweze kunywa. Lakini ni mtoto shupavu ambaye kama anawezeshwa ataweza. Unajisikiaje?
Ha? Unasikia raha.
Unasikia raha kabisa unapofungua kinywaji mwenyewe, unapokunywa. Ni vitu gani ambavyo unatamani kama mtoto unahisi hujavipata bado? Wenzako labda unawaona navyo na wewe unatamani ufanye, lakini huwezi kufanya kwa sababu ya ulemavu ambao upo nao kwa sasa.
Kama mimi na rafiki yangu anaitwa nani?
Anaitwa?
Nani ule? Usabu. Maji yakikatika nenda kumsaidia kuchota maji. Nachota mimi nabeba
Unabebaje?
kutumia mkono.
Hapa sasa katika mikono hii miwili ni mkono gani ambao unakusaidia sana wewe?
Huu hapo.
Na ndio mkono wenye nguvu. Kwa hiyo unabeba unaweka ndoo hapo.
Inabana hapa.
Vipi hapa sasa huwa uumii? Yaani unapoweka ndoo hapa, ule mkono wa ndoo huwa uumii?
Mimi nabeba tu lakini kuna alama tu inatokea tu. Ile alama ndoo ile ndio inatokea.
Na huwa unamsaidia ndoo ngapi kwa siku?
Kwa siku kama namsaidia kama ndoo 5 na mimi 5 tunazika pale. Kama mimi maji yalimuishia, ananipa ndoo moja. Naenda kuogea na kumchotea ndoo yake.
Umezungumza swala la kuoga. Wewe hauna mikono, kwa maana viganja kama hivi ambavyo sisi tunavyo, ambavyo mwanzo ulikuwa navyo, lakini kwa bahati mbaya ajali ya moto imesababisha ukatwe mikono yako. Wewe unawezaje kuoga bafuni?
Bafuni. Lakini sisi bafuni hatutumii kama uoga. Bafuni sisi hatutumii kama shida. Sisi tunafumbua tu bomba la mvua basi.
Hiyo ni shuleni. Hapa nyumbani?
Kama kikombe kinakaa kina mfuniko hivi, kama kina ile cha kubana hivi. Kile ndo unabana hivi, unaogea. Kiniteleza unakichukua.
Kwa hiyo huwa kinateleza mara kwa mara unapokuwa unaoga. Kwa hiyo huwa unakibana hapa.
So, bana, yani inaeka hivi. Yani kinakaa hivi, afu mimi ndo najimwagia maji sasa.
Huwa unapata tabu kiasi gani mpaka umemaliza kujisafisha, kwa maana umeoga na umetakata?
Mimi? Mimi naona kama nishazoea.
Ushazoea. Na ukiwa hapa nyumbani, ukiwa na marafiki zako, ni changamoto gani unazipata kwa marafiki?
Marafiki? Nacheza nao. Lakini kuna muda watoto wale wadogo wadogo wale ndio naanza kuniogopa.
Wanakuogopa? Kwa nini wanakuogopa? Kwa nini wanakuogopa?
Sijui.
Ushawahi kuwauliza kwa nini mnaniogopa? Na wewe ukiona wanakuogopa, huwa unakuwa kwenye hali gani?
Mimi? Kwa baba pale. Baba siku moja nilimwambia kwa nini baba watoto waniogopa, akasema bado kuambia hawana waona mikono, wao mwambie hivi Mungu asante, akamwambia sawa.
Baba ulimwambiaje?
Watoto ananiambia mimi sina mikono na waacha. Baba ndo akasema hivi, wakamwambia wewe mwambie Mungu asante.
Kwa hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unatamani kuambia nini watoto wenzako ambao labda wanakuogopa leo? Waambie wewe kama wewe kile ambacho unatamani kuwaambia, unatamani waambie nini?
Mimi? Labda nasema najibu labda usiniogope, maana mimi kama binadamu wenzao.
Unatamani kuja kuwa nani kwenye maisha yako?
Mimi kama mimi labda nitaweza Kuwa mwanajeshi, lakini naomba Mama Samia. Mama Samia najua anatulinda, tuongoza. Naomba nisaidie.
Mama Samia akusaidie nini? Akusaidie nini?
Hata mikono.
Kwa hiyo unatamani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akusaidie mikono. Na kama utapata mikono, unatamani ufanye nini?
Kama mikono. Kama vitu vile nashindwaga vile. Tunaanza kujaribu.
Kama nini unashindwa?
Mimi. Kama mimi kushindagwa sana mimi. Kushindwa. Labda mimi kushindwa kama kukata miti ile. Kuikata. Inakuwa ngumu.
Vingine ni nini? Vingine ni vitu gani ambavyo unataka kuvishika kwa mikono yako mwenyewe?
Na kuandika.
Unataka uandike kwa kutumia mkono. Neno lako la mwisho kwa wazazi wako na watu mbalimbali wanaokutazama sasa hivi kupitia Global TV ni nini? Unatamani kuambia nini watu wote ambao wanakutazama kuhusiana na stori yako wewe?
Kama mimi naombeni, asante sana sana sana.
Nikumbushe jina lako. Nikumbushe jina lako.
Gideon Yohana.
Asante kwa kutupa muda wa kuzungumza naye Gideon. Lakini juzi nimekuona umeenda J Smart pale kunyoa, ndipo nilipokukuta wewe. Wewe unafahamiana ni vipi na Bigi?
Bigi? Bigi wa siku aliniambia mwana Simba, lakini mimi pale sina kuangalia mpira ile. Mimi sinaga. Leo mimi Yanga wakicheza naangalia kidogo, kama imefungwa au imeshinda naondoka.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Yanga? Unatamani kuambia wana Yanga waweze kukuchangia kwa maana upate mikono?
Mashabiki wenzangu wa Yanga, je, naongozwa na engineer.
Rais wa Yanga.
Rais wa Yanga. Naomba msaidie pate mikono bandia na inayotumia chaji. Kama mimi nawapenda Pacome, Zouzoua, Nzengeli.
Na mtazamaji wa Global TV, kama ulivyoona changamoto za mtoto huyu Gideon ambazo sasa hivi anaomba sana watu wamsaidie aweze kupata mikono naye aweze kufanya kazi zake na kusoma vizuri. Kama nilivyokuambia, tulifunga safari kutoka Sinza Mori Dar es Salaam mpaka huku Unguja Temeke Dar es Salaam, ambapo tumezungumza mengi. Kama umeguswa, kuna namba hapo inapita chini, unaweza ukachangia chochote ili kuweza kufanikisha kupata mikono ya mtoto huyu. Asante kwa kila mmoja. Asante sana kwao J Smart International Barbershop ambao ndio wamesababisha kuweza kufika mpaka kwa mtoto huyu. Bigi mzee wa Simba, Mungu akubariki sana. Lakini pia Roy Khan nyuma ya kamera, na mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.